Tuelekee kaunti namba 44 ambapo takriban asilimia 50 ya watu waliolengwa wamepokea dawa ya ugonjwa wa kichocho katika kaunti ya Migori. Wadau wanalenga angalau asilimia 75 ya watu katika kaunti hiyo kupokea dawa hiyo muhimu kufikia mwisho wa mwezi huu. Pia wito umetolewa kwa wakazi kuhakikisha watoto wao wenye umri wa kati ya miaka 5 na miaka 14 wanapata dawa hiyo. Watu wazima katika maeneo yenye hatari kama vile Muhuru, Got Kachola na Wiga wanapaswa kujitokeza na kupata dawa hiyo. Kulingana na data za Wizara ya Afya, kaunti ya Migori ni miongoni mwa kaunti zilizo na mzigo mkubwa wa ugonjwa wa kichocho.
Age, and our CHPs will be moving from house to house and also the churches to give the medicines.
We can reduce this burden of infections on Minyoo, but it will come back if we don't look at water safety, we don't look at behavior change, we don't look at the country engaging in providing even additional medicines for the adults, because WHO mainly brings for the children and for the women in the reproductive age group. Therefore, we need to have sustainable by participating with country resource mobilization.
We are working with the counties to ensure that the CHPs are able to go to door to door in the households to be able to distribute these medicines. Also, one of the innovations that have been used in this MDA is the use of itches, and this is a local existing structure that has been there under the community health strategy that is being used currently.
We also give health education. We also do behavior change communication at the household level, whereby we encourage them to use treated water and also to clear the bushes around and the stagnant waters so that this minyoo cannot keep on infecting.